Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kushukuru kwa kuchukua nafasi hii kufuatia funzo ninaloleta, funzo la Biblia. Mpendwa mtazamaji, Biblia ni kitabu muhimu sana, ni kitabu cha kipekee tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka sasa. Hakuna kitabu kilicho bora na cha kipekee kama Biblia. Biblia ni ujumbe ulioletwa kwetu wanadamu kutoka kwa Baba yetu Mwenyezi Mungu. Alitupatia Biblia kama mwongozo wetu wa maisha hapa duniani. Watu wengi tumekuwa wavivu wa kusoma Biblia. Huenda tunaona tuko bize sana, tunasahau kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Unaposoma Biblia unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, hivyo utakapomuomba atakusikiliza na atakujibu maombi yako. Lakini usiposoma Biblia ukamwomba Mwenyezi Mungu, itakuwa ni vigumu kujibu sala zako au maombi yako. Ninachokuomba, jenga desturi ya kusoma Biblia. Biblia ndiyo silaha ya Mkristo. Hakuna silaha tofauti na Biblia. Maybe huenda una mganga wako, maybe huenda kuna mtu unamtegemea unadhani huyo ndio mkombozi wako, maybe una kipato kizuri unasema nikiugua nitaenda hospitali. Lakini silaha yako Mkristo ni Biblia. Wengi wetu tumekuwa tukisikia neno Biblia. Huenda nyumbani tuna Biblia, lakini tunazishika siku za Jumapili tu wakati tunaelekea kanisani. Kitendo hicho si kizuri. Biblia ya kupaswa usome kila siku, kwa sababu kila siku unaposoma kuna kitu kipya unaingiza maishani kwako. Unafungua baraka, unafungua neema, lakini pia unajiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na ulinzi wake unakuwa juu yako. Hakuna baya litakalokupata kama umejijengea desturi ya kusoma Biblia kila siku. Maandiko yote yaliyo katika Biblia yametoka moja kwa moja kwa Baba yetu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitumia wanaume wakamilifu 40 ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa tunaweza kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 aya ya 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 aya ya 13. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini.
Moja kwa moja tunaona neno la Mungu lililoandikwa katika Biblia hii limetoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hebu fikiria, Biblia hii hadi kukamilika kwake imechukua miaka 1000. Katika karne hii au katika kizazi hiki, ni nani anaweza kuishi miaka 1000? Hakuna hata mmoja anaweza kufikisha miaka 1000. Fikiria, ni nani anaweza kufikisha miaka 100? Ni wachache sana, kwa neema tu. Wale wengi wanaishia 70, 80, akienda sana 90. So hatuna budi kusoma Biblia. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza, nitapata faida gani nikisoma Biblia? Kusoma Biblia kuna faida nyingi. Kwanza, unajiwekea ulinzi wa moja kwa moja wa Mwenyezi Mungu. Unapojenga desturi ya kusoma Biblia, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha kamwe. Atakupigania kwa sababu anajua wewe ni rafiki yake. Nakusihi usome Biblia.